Sa nifanye nini na siko kazi na sina pesa? I'll just take Baha kwao, then I found ways to how I can mavichugde, fuck, oh God. Alafu huyu ni nani? Huyu wa green ni nani? Huyu wa green ni nani? Eh?
Wa green ni sister ya Chichi.
Huyu wa green.
Ni sister ya Chichi.
Aya, sasa sister Chichi akasema
Wa white ni Chichi sasa.
Wa white si amesoma, yani hizo ma English wache tu. Alafu nani akasema, "I said we can't talk about it. Do you think mom akishalipa nyumba na 11K is 4K enough to feed all of your whole month?" Akaweka question mark. Akamwambia, "Why don't you come back here basi instead ya kuzurura ukifanya vituko hazikusaidii? You told me last time you made some money. Did you do anything at least for even a day?" Oh God, this is so emotional. Guy, emotional.
Mm. Hiyo inasemaje? Naiona guys.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Drop watu.
Kidogo tu. Acha nini nini.
Si watu wako sawa ama?
Hujui kujiweka.
Drop mmoja. Simu yangu imehang. Sasa
Ni network.
ama ni moto.
Network ya mambo ndio inasumbua. Network ya Kamambo ndio inasumbua.
Hebu kidogo ni wa drop alafu sasa nione kama inaweza nini. Nitawapandisha na ni wa drop tu kidogo. Acha nione. Eh,
Wanasema mshuke.
Siko sawa? Unajiona sasa ama nishuke? Hebu nishukishe basi Kamambo. Kamambo una network? Ai. Kamambo, hauna net? Wa guys ni mbaya. Basi Kamambo nitumie nieke. Huu ni mkolo.
Guys, nimerudi. Tulieni. Cheni niwaonyeshe. Niko aje?
Sasa yuko fiti, yuko sawa. Hebu sasa tuone.
Nimekutumia hizo, hata nilikuwa nimekutumia.
Ati umemaliza kuedit. Guys, hizo ni vitu za ukweli. Why don't you edit now vitu?
Tushamaliza. Tushamaliza kuedit guys. No, usipruvie mtu. Niwaonyeshe. Haya, nani anaweza rudi? Hebu nirudishie, hebu rudisha nani Indieka. Hebu rudisha Indieka.
Sawa, kidogo tu nimtafute.
Haya, acha nirudishe. Guys, mmeona hii? Acha nione. Haya, kidogo tu. Kuna zingine amenitumia. So, kidogo. Hii ni gani?
Nani ndo ametuma? Ni sister yake? Na unafikiria wako wanaongea about hiyo ngori? Si ni sister yake?
Acha kupandisha watu. Nani huyo anapandisha? Brayo kidogo atapanda. Simtulie. Yo bra atapanda. Kidogo tu. Hii ni ya mi unajua hata sijui ni ya lini. Date. Mnaona date? Hebu kidogo. Acha nione hii conversation imeanza wapi. Acha nione. Si ni April. Haya. Guys, na muendelee ku heart me the host guys. Ni ya April. Matako nyinyi. Hebu leta nini sister ya Chichi. Ako wapi? Guys, acha nimlete. Acha nimlete guys. Haituhusu. Kama ikuhusu si utoe matako hapa ugongeshe kwa ukuta uende. Taka evidence iko hapa. Ah. Kumbe ilikuwa mboka. Guys, huyo ni Chichi. Huyo ni Chichi ana text sister yake after kufanya hiyo kitu yote walifanya. Ona, unaona venye amesema? Mission ni kupata 20K followers na tu pull up mchango moja wazimu, na ilikuwa ya jana. Ilikuwa ya jana. Hii screenshot guys ni ile wakati Chichi walitomana live. Chichi akaulizwa na sister yake, hii mbona umefanya hivyo? Akasema hivi, akuwe fame, apate mchango moja safi, then date nani hamwezi kumbuka ile date nani wali, hebu niangalie kama sister yake yako hapa. Vaa dera. Niletee ya mamako ni mtombe. Ile mama yako avangi, hebu nitafutie uniletee. Hebu nitafutieni indie kako. Acha niite sister yake. Acheni kidogo tu. Kidogo tu guys. Guest imejaa guys. Wenye wanasema up, guest imejaa.
Acha nika Suzi uko aje?
Hai Kamambo,
Hai, uko aje?
niko poa sana, we uko aje?
Niko poa. Niko hapa tu napea wasee evidence.
We leo ni mbaya, unatusambaratisha.
Unajua mimi nataka tu kuleta evidence hapa. Hakuna story mingi.
Aha.
Hakuna story mingi. Wacha niwape evidence. Unajua wasee wanatakanga tu evidence. Evidence peke yake.
Evidence kweli ina mata. Wape wa confirm.
Nataka wa confirm, wajiconfirmie. Hiyo imeenda big screen sana. Hadi hizo nini haziwezi play saa hii. Lakini acha niwaulize, acha nimuulize guys.
Kumbe hiyo ni story ya kitambo, story ya kitambo. Nimeona April na sasa tuko May.
Unajua ni ya kitambo juu ya nini? Nani moderator anaweza niweka?
Nimeamini hiyo evidence. Nimeamini yani.
Hii evidence ilikuwa ya, unaona ile siku, acha hebu nijiweke hapa. Acha, unajua uzuri mimi sijui kujielezea hapa hivi. Najieleza nini? Na evidence iko hapa. Si evidence iko hapa kwa makaratasi. Acha nitoe hii takataka. Yeah. Voice. Ali, ilikuwa ya March, si ndio?
Unanisikia kama mambo? Nimeona ya March na April na sasa hata tuko May.
Ushasoma.
Sasa hata nimeona tuko May.
Unaona ile siku Chichi walitomana na Mkamba live. Sister yake ndo akamuuliza mbona umefanya hivyo na kwa kamera, mbona umefanya vitu kama hizo na umeaibisha familia yako.
Eh,
Akamwambia aim ilikuwa kupata fame. Acha nipandishe Nyarwendo, nimemuona mahali. Ala, acha niwalete ingine. Haya, hiyo ni moja. Na hizi audio zote tutaziplay. Acha nipate time poa. Tutume feelings, hakuna feelings guys. Nyarwendo sasa.
Ana waonyeshe hiyo nini voice note, hao wanapenda kukutusi ndo watajua ukweli.
Leo watajua ajui leo. Haya, hiyo ni hiyo. Acha niangalie ingine. Acha nione hii. Inaonekana vizuri ama naweza drop? Alafu nirudishe. Guys, endeleeni kufollow watu wenye wako kwa guest.
Umesema aje? Imeandika aje? Okay, tunaanzia hapo. Hey, nimepata hiyo conversation ya jana TikTok and I did not consent. If you want to trend, please leave me out of this. Okay, no worries. Huyu okay, no worries ni wewe.
Ah, ni Chichi sasa.
Hapana. Ni
Ni Chichi na sistake.
Oh, okay.
Eh.
Aki Christine, are you going through something? No, I'm fine. Okay. I just wanted fame now. I am into managing it.
What?
Okay. Alafu akamwambia okay, sawa. Twende na ndo maana Mkamba siku hizi ana behave kama mtu ako Illuminati, yani amechoka, si ka kitambo.
Kweli. Hai.
Acha niweke ingine. Hii mnaona hiyo? Nyarwendo unaiona?
Z, it's plan na bado tunaingia sasa mboka leo. Alafu huyo ni sister yake, you don't mind your sijui reputation. Alafu hatujasikia voice note. Reputation itaingilia itanilipa glow. Wakacheka. We.
Haya. Acha nizilete. Hiyo anasema. Ni hata zizioni poa. Sauti. Voice note. Voice note tunaweka. Tuta nini atanitumia hizo voice note niwaeke.
I wish ningekuwa na simu ingine. Guys, simu share live kwake. Amu muiti kwa nani huyo Indieka, huyo sister yake mwenye ananitumia hizi stuff. Mimi nasema aje?
Ati ulikulwa live.
Hapa sasa ni akiulizwa na Chichi, akiulizwa na sister yake.
Ulikulwa live.
I think ni akiulizwa na sister yake. So, acha tuangalie.
Eh,
Kuna hiyo profile yake ni ya sister yake, so sister yake ndo alikuwa na nini? Nimeona hata hiyo chat anamwambia hapana, sikukulwa live. Alimwambia koma.
Oh, alimwambia koma. Haya, haya.
Sister yake pia alipost hiyo kitu.
Acha tuangalie. Alipost, lakini unajua sasa yeye juu ana followers, haezi nini, watu haezi nini. Unaona hiyo? Okay.
siwezi waeka. Kubwa.
Hebu wasomee hiyo kubwa.
I wanted to talk to you about helping mom, but I feel like I'm being ignored. The money I am sending is not enough to cover everything, and it's becoming too much for me to cry alone. At this point, we need to clear plans. Either you start contributory your consensory to the bills, or you make agreement to move out with your son. Oh God. If we can't agree on this by the end of the month, I will have to make changes on sides to manage my responsibility difference. This isn't coming from, oh God, baby. Oh God, I'm emotional. From a bad place. I just need things to be fair and sustainable for everyone. You have till end month. That option is me deleting all my social media, disappearing. I'm not sending any shillings until I am back. And we both cry. No mom ndio anateseka na God na watoto. Wow. This is so emotional.
Acha
It's so emotional. Kai. Ati watateseka but don't worry. I will pick my kid. Alafu nani akasema, if that's your decision, the good you had other option.
Kai, Chichi ni mnyama.
Mom amekuwa akiteseka already, maybe she doesn't tell you about hiyo ni kitu unafaa kuona. I know about Hey, oh God, I know about the struggling but sa nifanye nini na siko kazi na sina pesa. I'll just take Baha kwao, then I found ways to how I can mavichugde fuck, oh God. Alafu huyu ni nani? Huyu wa green ni nani? Huyu wa green ni nani? Eh?
Wa green ni sister ya Chichi, ni sister ya Chichi.
Huyu wa green. Aya, sasa Sister Chichi akasema
Wa white ni Chichi sasa.
Manuza.
wa white si amesoma, yani hizo ma English wache tu. Alafu nani akasema, I said we can't talk about it. Do you think mom akishalipa nyumba na 11K is 4K enough to feed all of your whole month? Akaweka question mark. Akamwambia, why don't you come back here basi instead ya kuzurura ukifanya vituko hazikusaidii. You told me last time you made some money. Did you do anything at least for even a day? Oh God, this is so emotional. Guy, emotional.
Hiyo inasemaje? Naiona guys.
Kunja hapa, sema Anita, sema kitu yenye mlikuwa na Anita. Ruth ataongea ukweli siku moja, atakuja aseme ukweli, like atakuja tu siku moja aseme ukweli. Guys, I've been with this person, nimekuwa nikimsupport from scratch, like I've been with him.
Like you guys, sometimes let's just be humans. Tukue tu like, tukue tu na huruma. Like acha tu tuache kutake sides. Sometimes let's tusikize tu both sides. Unaona? Tusikize both sides. Like you guys mnachukua, but ni sawa, it's fine, it's fine. I'm the one who knows my truth. I'm the one who knows everything. Mimi ndo najua kila kitu. Mimi ndo najua kila kitu. Unasikia? Huyo mwanaume akaniambia aje, akaniambia Anita, alikuwa ananipigia simu, "Anita, leo watu walichanga hii do, nikatuma nyumbani, lakini mafundi wote na wawezi kuja kesho waendelee na job kama hujamaliza." Namtumia do. Time mwingine ananiambia, "Anita, sijui nini nini nini," nampatia do. Time mwingine ananipigia simu ananiambia, "Anita, sijui nini," nampatia do, ananiambia sijui hii nini nyumba sijui ikiachiwa hapa itafanya nini, itabomoka. Anita, ni support, to support, to support, yani tumalize kujenga, tufanye nini, to move in kidogo. Kumbe huyu mwanaume alikuwa anataka kunitumia, si angeniambia tu anataka kunitumia? Alafu anashinda kuniambia ni content, ni content. Anita, nyamaza, ni content. Content 3 months, 3 good months, ni content gani hiyo? Hata kama we ni binadamu, like a normal human being, anaweza sikia vibaya. Ama auntie, wewe huwezi sikia vibaya?
Nasikia vibaya.
We, like nikuulize, so wewe unajua hiyo time wenye si tulikuwa na wewe kutoka last year, si ulikuwa unamuona, si ulikuwa unaona huyo mwanaume? Lakini ni sawa tu, like these people are like, but ni sawa, ni sawa tu, ni sawa. Walai utawaipata Mungu moja, hautawaipata peace. I swear, I swear hivi mbele ya Mungu, Mkamba, kama ulikuwa unajua ulikuwa unanitumia, kama unajua ulikuwa unanitumia, unashinda kunikulia pesa yangu, unashinda kunipigia simu saa 8 usiku, nakuja kwako narudi ndio sikuwa nataka mbosi wako akuone. Alafu saa hizi tena unanikana mbele ya kamera na unajua ukweli, you know the truth, unajua ukweli yote, unajua kila kitu, you know everything, unajua ukweli yote, unajua kila kitu, unajua kila kitu ukweli, na lakini unakuja hapa kwa kamera na una lie, you just lie, una lie, unaongea tu uongo and you know that you are talking the uongo. Tulikuwa na wewe, tumekuwa na yeye, ndio just juu just unataka watu wa kusupport. Si just come useme tu ukweli, si ukuje tu useme ukweli, kulikuwa hivi na hivi. Mbona ukuje unini uambiane uongo? Si ukuje tu useme kulikuwa hivi na hivi na hivi. Sometimes you guys just let's be human. Let's be human. Pia mi ni binadamu, pia mi nasikia vibaya. Pia mi nasikia vibaya. Si ukuje tu useme ukweli basi. Tulikuwa na Anita alinisupport hivi na hivi. Mbona unaenda hivi, unaenda una lie, like unaongea uongo? Nasikianga vibaya sana. Alafu unaenda God. Mkamba, you know the truth. Unajua ukweli. You know, unajua mali tumekuwa na wewe. Alafu unakuja hapa unasema ati ni uongo, sijui nini, kila kitu unasema sijui nini. Si you just say the truth. Sema tu ukweli, like, lakini mbele ya Mungu, walai, walai, I swear hivi utaipata amani. Mungu moja. Hawezi kuja hapa unaniwestia time, like uniwestie time yangu, ukuja hapo nimekusupport, huwezi sema hata yo. Ni sawa. It's fine. It's fine. I know, mi najua ukweli. I know I'm very hurt. I feel so painful. Like, what the fuck? Mkamba, si unajua, like you know. Mkamba, si unajua ukweli. Mbona unakuja hapo unadanganya? Mbona Mkamba umeshinda kuniambia ni nyamaze and you knows the truth? Ni sawa sawa. Juu unataka kukaa na huyo mwanamke. Na mi nimekuwa na wewe, like nimekuwa na wewe. Ukaniambia, "Anita, wacha nyumba iishe ndio nitoke kwa hii kazi." Si uliniambianga hivyo venye nishindanga kuambia, ukaniambia wacha nyumba iishe. Tusapotiane hii nyumba iishe. I supported you where I could. Hata nilikuwa nachukua malon ndio nikusupport with where I could. Nikafanya hivi. Ukaniambia, "Anita, Anita, sijui saa mwingine unapata mafundi hujapata pesa enough ya kuwalipa. Watu wamekuchangia pesa haijatosha." Na kutumia do. Time mwingine unaniambia matofali, sijui unaniambia hizi simiti, unaniambia simiti itoshi, sijui hii nyumba ikinyeshewa itaanza tuanze tena from scratch, sijui nini ndio tuoane, tujui nini. And you knew very well in ulikuwa unajua kwa ndani ya roho yako, ndani ya roho ulikuwa unajua vizuri sana, ulikuwa unajua sana mzuri ya Mkamba unanitumia. You knew very well that you are using me. Umeshinda kuniambia nyamaza, usiongee mambo ya pesa, sijui nini, sijui nini. Si umeshinda ukiniambia hivyo?
Ukashinda kuniambia sijui usiongee mambo ya pesa, sijui nini, sijui nini, ni content, hata wewe unajua ni content nini. Sasa ni over 3 months, ni content gani hiyo? Ni content gani hiyo umekuwa ukifanya? Which content is that? Ni content gani hiyo? See, let guys, let just be humans. Tukueni tu humans. Okay, ni sawa. Ni sawa Mkamba. Mi nitakuachia tu God. But I swear hivi mbele ya Mungu. I swear hivi. Hivi tu mbele ya God. Cheki. Unaona mbele ya God. Hautawahi. Ngoja ni flip camera. You guys know the truth. Anajua the truth. Alafu anakuja kusema hapo hivi ni uongo. Uongo gani? Alaitie ni virgin sijui nini, amekuwa akidanganya peupe. Ngoja kidogo ni flip camera. Ngoja kidogo ni flip camera. Hiyo ni nini? Hiyo si mimi na yeye hiyo time. Si ndio huyo? Huyo si mimi na yeye. Huyo si mimi na yeye. Alafu anakuja hapa kudanganya watu ati yeye ni vajo. Yeye ni vajo wapi? Anakuja kudanganya hapa. That time ni yenye tulianzanga, watu wakaanza kutuingililia, akaanza kuniambia ati tusifanye nini. Alafu anaanza kusema hapo hivyo. What the fuck? Mbona mtu ako hivyo? Like you guys, let just be humans. Tukue tu human being, like let be humans. Hakuna mtu mwenye, hakuna penye anakuja anasema yeye ni virgin, anakuja tena anaanza kusema ati sijui yo, lakini Mkamba, si you just know the truth. Unajua ukweli yote. You know everything. Unajua venye mimi nimekuwa na wewe, like venye nimekuwa nikikusupport the way I could. Mbona ukuja udanganye watu, unashinda kusema sijui hivi na hivi na hivi? Why? But ni sawa, wacha nikwambie Mkamba, if you know, ulikuwa unajua ndani ya roho yako, ulikuwa unataka kunitumia. I swear utawahi pata amani. Mungu moja. 'Cause I know the truth. I know whatever that I'm talking ni ukweli. I know everything ni ukweli. And najua kila kitu ni ukweli. Najua kila kitu ni ukweli. Si mwanamke anakuja anakwambia why won't someone move on? Juu saa hizo nimemsupport, ashamaliza kujenga nyumba, ashamaliza kila kitu. Ananiambia Anita, nitumie hii, nitumie hii, nitumie hii. Kwani mi si binadamu nisikie vibaya? Mi si binadamu? Why? Lakini ni sawa Mkamba wewe. Walai I swear hivi mbele ya Mungu. Mbele ya Mungu. If you knew ulikuwa unanitumia Mkamba, ulikuwa unaona mimi nilikuwa nakuja unanipigia anytime I was available for you. Unanipigia simu, nachukua Uber nakuja. Narudi tena saa 9 ya usiku. Every time, every time. Why are you so inhuman? Mbona mtu akuwe so inhuman? Okay, it's fine. It's fine. It's fine Mkamba. Ni sawa. Ni sawa. It's on, it's okay. Hata kama you guys, najua pia nyinyi ni binadamu. I know pia nyinyi ni binadamu. Najua pia nyinyi ni binadamu. Ama nyinyi si binadamu? Like every other person, kila mtu ako na pain. Like hakuna mtu mwenye, like kama ni mtu mwenye ulikuwa unapenda, mtu mwenye ulikuwa unapenda, right? Mimi nilikuwa nampenda. Unapata mtu ulikuwa unampenda and then ana move on na mtu. You've been supporting this person. Ulimpenda, si tulimpenda juu anajulikana, si tulimpenda juu ya TikTok. Then nikampenda, nikakuwa na yeye. I've been supporting him. I've been there for him. Wale akitaka mbele ya Mungu atasema ukweli. Mkamba tu sema ukweli, like just say the truth. Sema ukweli, like ukisema ukweli mimi niko tu sawa. Si eti ushinde umedanganya, umedanganya. Hadi si ulikuwa umeambia huyo dem ati unaniambia mnafanya content. Sasa ni over 3 months. Si ni over 3 months. Content gani hiyo yenye haiishi? Content gani hiyo yenye haiishi? Kila mtu ako na pain. Like hakuna mtu mwenye hawezi sikia painful. You are a human being, bro. But ni sawa. It's fine. Ni sawa sawa. Mi walai, mi naye nimekuambia aje? Nimekuambia aje? Utaipata amani. I swear. Hautawahi. Never. Hautawahi.
Hivyo ndivyo nimesema hivyo. Never, hautawahi. Sawa sawa. Unaniambia nyamaza, nyamaza, nyamaza. It's fine. Guys, wacha mimi nilale. Nitaenda kupatana na huyo mwanaume kesho. Naenda kumgoja airport. Kama ni kesho anakuja ama ni kesho gani, lazima tupatane na yeye airport, atanijua. Andi kama ni nani, ni nani huyo? Haezi ni tu, ni. Hawezi, I swear, ngoja. Ngoja, tutapatana kesho airport na yeye, atajua mimi ni nani. I'm the one who knows the truth. I'm the one who knows everything na hakuna mtu mwenye ataniambia kitu. Hakuna. Ni airport ama ni SGR, SGR, hiyo SGR. Anakuja na SGR ama ni nini? Hiyo SGR, hiyo Nairobi nini nitakuwa? Hiyo Nairobi Terminus nitakuwa hiyo kesho ni mgoja. Atanipata, atanijua mimi ni nani. Imagine ni support mwanaume like you guys, like sometimes see, let just be humans. See, let's just be humans. See, just you guys, let be humans. Guys, and then muulize Mkamba kama nilimsupport kujenga hao. And then mumuulize nani ndo alikuwa anapigia simu time hana simiti? Nani ndo alikuwa anapigia simu time mafundi pesa haijatosha kuwalipa? Nani ni nani ndo alikuwa anapigia simu? Uniambie umesaidia huyo mtu kujenga kila kitu alafu anakuacha hivyo. Ni nani alikuwa anapigia simu? Just asking, and then mumuulize hivyo. Akiwajibu utasikia. Just and then mumuulize. And then mumuulize like hata kama wewe ni binadamu, like any other, hata kama wewe ni mwanamke mgani, hakuna mwanamke mwenye hawezi sikia vibaya, like hakuna, like hakuna mtu mwenye hawezi sikia vibaya. Hata kama ni wewe, like you have been with that person. You've been supporting that guy. Nani ndo alikuwa anapigia simu time mwenye hana pesa ya kulipa mafundi? Nani ndo alikuwa anapigia simu time mwenye nini watu wamemchangia pesa haijatosha ya simiti? Time mwenye nini au mafundi hawakuji the following day juu hawajalipa. Nani ndo alikuwa analipa? I'm the one who was paying. Halafu tena anakuja anasema ati yeye alikuwa virgin that and you have been with that guy. God. Ni sawa Mkamba. Since you know that ulikuwa unajua tu vizuri, ulikuwa unanitumia Mkamba. Ulikuwa unajua tu vizuri that I've been there for you, that I've been supporting you in every way, that I've been there, like I've been there. Nilikuwa hadi sometime napiga simu naomba do, nasema kuliko nyumba nini, naomba mtu pesa na leta excuse fulani namtumia pesa, and then this guy. Ni sawa, ni sawa Mkamba. What the hell? How much did I even spend? 'Cause nilikuwa nadhani wewe tuko na future na wewe. Nilikuwa nakupenda tu for nothing. I wasn't even expecting anything. Like me, I was there just thinking ni genuine love. Kumbe hakukuwa na love. Ukaniambia ni jamasi all that time. Ukaniambia nisiongelee mambo ya kujenga ama nini, nikanyamaza. Content gani napigwa na over 3 months? Which content is that? Ukafanya harusi nikakwambia Mkamba, ukaniambia hii ni harusi ya content. Umeona mamangu sijui na nani there. Ukaniambia ni ma content mnafanya. Mpaka saa hii ni over 3 months. Which content is that? Ni sawa. Okay. Life ni mzunguko and I know. I know. Why are people so inhuman? Mbona mtu akuwe so inhuman? Like, why are you so inhuman? Why? Mbona you just use me and dump me? Why? Why? Mbona unitumie na unidump? Why? Why would you do that? Ni sawa. Sawa. Mi hadi kitu yenye inaniuma ni that money that I was sending to you. I was like nimekuwa nikikusupport kujenga everything and everything that ulikuwa unataka. Ulikuwa unanipigia simu every time that you needed me, I was there for you. But right now unanikana tu mbele ya watu. You just say that I'm nothing. You say that I cry that time.
Nikanyamaza, nikasema it's okay. God anajua I was there for you. God knows that I was genuine. I know no one can believe me now. Hakuna mtu mwenye atani believe just because you are not here online proving it, right? Just because you are not here online proving it, that's why people cannot believe you. But ni sawa. It's fine. Ni sawa, ni sawa sawa. It's fine. Ni sawa, ni sawa. You know, it's life. It's life, it's life, it's life. Walai, if I knew. Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa guys. Acha mi niishie. Bye. Acha niishie. Okay, sawa sawa, sawa sawa, sawa sawa. Bye, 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 bye. Guys, ni uongo. He's not here. He is not here. He is not here, guys. He is not here. Guys, he is not here. Me, I'm just having fun. He is not here, guys. Yeah. Ati utajiletea shida. Shida gani? The person was mine. Shida gani ndo unajiletea? The person was mine. Shida gani ndo unajiletea? Who doesn't know that? Hakuna shida yenye mimi najiletea. Shida gani? Okay, nataka mseme shida gani? Shida gani? Which shida? If the person was mine, I was with him, he knows the truth. Ni shida gani ndo unajiletea? I just want to know. Which shida? Niuzie nguo, nataka nguo gani? Nataka nguo gani, baby girl? Asante Mungu. What? What anything? I know nothing can. Hakuna kitu inaweza muwapenia. What? What exactly? Ebu ulizeni Kamambo. Nani alimleta? Nani alimdrop? Ama muulize nani? Nani mwingine walikuwa naye? Ah, huyo mwingine amumjui. Oi, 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 oi. Aki mi ufurahi. Hakuna mtu anifurahisha. Move on. Imagine, so who is supposed to move on? So you just know the difference. Umesikia? Know the difference mwenye anafaa ku move on. Have you heard? Know the difference, bro. Know the difference mwenye anafaa ku move on. Eh, hayuko hapa guys. Hayuko hapa guys. Hayuko hapa. Yeah, hayuko hapa. Hayuko hapa. Hayuko hapa. Niuzie hiyo dress. Hii dress iko ni 1500. Hii dress iko ni 1500. Eh, et Fred kuja. Why? Babe kuja, kuja, kuja mara. Kuja ujitolee tu. Kuja, kuja wakuone. Unajua wanafikirianga mimi wana na. Sawa.
Post. Na Chichi nimeongea naye akaniambia kwamba sio content, ni ukweli Mkamba alitoka jana na amelala kwa nyumba akiwa hayuko. Na nikamuuliza are you ready niende ni track Mkamba mahali yako?
Sawa.
Akasema eh, enda ukamtrack juu hata mimi niko na stress ajui mahali yako. So wacha tumtrack tujue yako wapi.
Na uambie Baba Viki wenye wanasema Mkamba ako kwangu wanikome, mimi siekangi bwana wa wenyewe.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa. Ni sawa guys. Sawa.
Sawa Baba Viki, sawa.
Okay, ni sawa basi.
Tunatafuta Mkamba saa hii mahali yako. Tunamtafuta mahali yako saa hii.
Sawa.
Guys, let's go.
Na huyu Anita ndio alikuwa
Ati Anita amefanya simtrack.
Anita.
We ina shida. Mimi hata sina issue. We just do your work, track, do anything.
Anita.
Akikuja atakuja aseme kweli ni grown up.
Anita, endelea na
Ama si grown up, eh?
Anita.
Yeah.
Wacha saa 11 ifike niende police station niandikishe. Si ni sawa?
Sawa, sawa, sawa.
Amesema ashatoka kwake. Anita, Mkamba ako kwako ama ametoka?
Ashatoka, alishatoka, alishatoka. Huyo demu atulia atarudi. Mkamba ni mtu mkubwa. Guys, mtu mkubwa anaweza potea aje? Tuseme for example nitoke hapa niende nizime simu niko sherehe zangu ama niko mambo zangu.
So mimi najua kwako. So in case of anything nitaleta DCI kwako.
Yeah. Good.
Sawa Anita.
Sawa, sawa, ukuje.
Amelala kwa Anita. Kwani ni nyinyi mnalazimisha Mkamba kitu yenye anataka?
Kamoe kabisa. We we.
Sasa ndivyo nakosa tunamlazimisha hadi mtu hataki.
Kwanza mimi ingekuwa mimi ni Anita.
Guys, trouser ni 12, ni 800 bob. Trouser ni 800, trouser ni 800. Kwani nimehang? Nitashukisha nani aje sasa? Trouser ni 800 guys. Nataka hii jumpsuit. Hii jumpsuit iko mama. Hii jumpsuit ni 1700 bob. Jumpsuit ni 1700. Hatu huyo amemondolewa na bana, kwani hata kama ni wewe huwezi sikia vizuri. Ukitolewa kutu na mtu mwenye unapenda huwezi sikia vizuri. Ai. Kwa nini kesho? Kwa nini kesho? Ukitolewa kutu na mtu mwenye unapenda. Alafu najua. Lakini alisema pia alikuwa na kutu.
Mambo,
Poa.
nauliza hiyo two piece iko hapo.
Guy, kwani umeanguka? Ukitolewa kutu na mtu mwenye unapenda, mtu mwenye una feel. Ni swali tu, huwezi sikia vizuri. Huwezi sikia vizuri. Ai, kwanza jana nilimpea stingo, nikamwambia baby come. Yaani nikamwambia baby ni gani ingine? Huyu atakuwa anapotea. Nikamwambia utaenda huko una cool down, unarudi, una cool down, unarudi. Kwanza jana aliniambia baby nipe stingo. Nikamwambia yes babe. Ndio hiyo. Jana nakwambia alijibamba vibaya sana. Alafu akaniuliza, sasa mbona ulikuwa unalia juzi? Nikamwambia mimi niliona kama unanichezea. Niliona ni kama unanichezea bro. Akaniambia usiwahi lia. Hata nikienda maybe nikae miezi mbili. Labda ni boka imeivana. Lakini nikamwambia sasa na kutu nitakuwa nafanya aje? Sasa mwingine sasa hiyo nikamwambia hiyo siku kulinyesha. Venye mvua ilinyesha sasa nikasema Mungu wangu nenda kwa kitanda kulala peke yangu. Aki alicheka. Lakini yesterday it was fun guys. Tununueni nguo. Mmeru mjinga sawa sawa, we ni mwerevu basi. Yeah, imagine tulikuwa hivi. Baby, baby come. Ngoja. Hivi. Akaniuliza ni stingo gani? Nikakanyanga ukuta. Kakanyanga utuka. Sasa usiku ulikuwa unasikia. Hey. Unajua leo nimekuja tumekuja asubuhi. Hakuja asubuhi tukakaa tukakaa, nikamwambia umetafuta sana unaweza patwa hapa hivi. Hebu enda, hebu enda. Kaniambia wacha niende nijifiche kidogo huko kwa ile kichaka. Alafu nitarudi mabaadaye. Tanunua ka chocolate. Ende nimwambie nilikuwa hapa my area. Anyway guys, nauza trouser at 800 bob. Trouser.
Sasa natafuta kukuelezea natafuta nikuelezea ni aje nampenda nashindwa nitakuelezea aje. Omondi anakuita ni uongo. Bora umeenda Mombasa.
Usiseme siri zako. Ni sawa. Sitasema. Okay, nilikuwa nasema usiende. Watu wanasema nisiende nibaki hapa kwa hii nyumba. Watu wanasema nisiende nibaki hapa kwa hii nyumba. But hata kama ni kubaki kwa hii nyumba guys, ama ni kuenda, ninaweza choose pia niende tu. Either nibaki ama niende guys, bado mi hata sijui. Go start again, be yourself. Yeah, it's better off nikitoka ni start over in a new environment. Tumeshaambiwa na msichana mwingine alilala kwa msichana mwingine the whole night. Alafu msichana anakuja kutuambia ati mimi ni beshte yake. Beshte mgani wewe? Alikuwa na video call akinipikia hapa. Na alikuwa anaharakisha kupika ndo aende kwa huyo dem. Watu wako na kazi kwanza, watu wako na kazi mniambie saizi nikupandishe tupangane, ni unataka nikuje lini nikufanyie kazi. Kama uko na supermarket unataka nikuadvertisie, I can go live, I can post for you one video or two videos. Haya. Kama uko na nini, kama uko na manguo, viatu unataka nikuuzie kwa live, vyombo, anything. Kama ni electronics unaniambia ninakufanyia kazi na nataka tupangane. Leo ni lini? Leo ni Wednesday. Haya, nataka tupangane. Unaona next week yote niwe niko kazi. Natoka hapa next day niko hapa. Nikitoka hapa next day niko hapa. Guys, mtu yote mwenye anataka nimfanyie kazi, nimmarketie, nimuuzie kwa live, aniambie. So, wacha niwaonyeshe rate card yangu. Rate card yenye tulikuwa tunatumia. Mr. B, Mr. B.
How are you doing?
I'm doing great. How are you doing?
I'm good. Are you from Kenya?
Yeah, I'm from Kenya.
I'm from Kenya too.
Oh, nice.
Yeah, but my question is, what happened?
I have no idea.
Because I see, I follow you sometimes. I don't follow you most of the time, but I see you. You are in, I don't know, in Dubai or Mombasa.
Mombasa.
Are you in Mombasa? You hear these things like you are in Dubai. Yeah,
No, we were in Mombasa.
you are in Mombasa. Okay.
Yeah.
Where in Mombasa? Diani Beach, Bamburi Beach. Where
Bamburi.
I was about even Bamburi. My house is in from Bamburi is not far. She get a car. Okay. She get a car from Mkamba. I want to help this lady today. This lady, I want to help this lady.
Sioni nini? Natafuta hiyo rate card sioni. Hebu acheni nitaitafuta tena niwaonyeshe. Hey, Mr. B.
Yeah, I'm here.
Yeah, back to you.
You say you are in Mombasa. Where in Mombasa? Bamburi Beach?
Right now I'm not in Mombasa.
Diani?
I was in Mombasa, Bamburi Beach.
Oh, okay.
Yeah.
I hear your life, but I always also sometimes follow your life, but I'm also a Kenyan, but I not live in Kenya.
Mm-hmm.
Yeah.
Okay, that's nice. Baba Vicky,
How can we help you, darling?
You can help me in any way you want to help. Any way you want to help.
What? Because some people comment, where is Mkamba?
I will be grateful.
They say, where is Mkamba?
I don't know. I don't know where he is. I have no idea.
So we can help you there anywhere.
Yeah, in any way.
Okay. Will you willing to work in Croatia, Finland, or other countries in Europe?
Yeah. Yeah, why not?
You know, Croatia is in Europe,
Russia.
not Russia. Croatia, Croatia.
Baba Vicky,
Good afternoon, good evening. How are you?
Good night.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.